Makiwa kwa tanzia hiyo. Kwingineko ni kwamba mwezi wa uhamasishaji kuhusu saratani, mtazamaji, ya matiti huadhimishwa kote ulimwenguni kila mwezi Oktoba.
Na mwanahabari wetu Fatma Bugu kutoka ukanda wa Pwani aliweza kukutana na waathiriwa na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Ifuatayo.
Alipogundua kuwa na saratani ya matiti, Frida Odondi alihisi kana kwamba maisha yamefikia kikomo, hasa baada ya kuwapoteza nduguze wanne kwa ugonjwa huo.
When I was first told you have cancer, that word cancer can echo in your mind forever, and it is not easy.
Kana kwamba hilo halikutosha, miaka miwili baadaye alipatikana na saratani ya kizazi. Ni miaka 13 sasa.
This year I had a 6-hour surgery. I started by chemo.
Jane Irungu naye alimpoteza mumeo kwa saratani, kipindi ambacho yeye pia alikuwa anapigania uhai wake akitibiwa saratani ya matiti. Ni miaka 20 sasa.
Mimi aliponiambia atakata titi, nilisikia kulia, hata sikulala, manake nilijua sasa nitakufa. Hutaki kufanya chochote, hata nywele inaenda.
Mumewe Henrita pia aliaga kutokana na saratani, kipindi ambacho alikuwa anaugua saratani ya matiti.
I remember that time when now the tumor was growing at a very rapid, very fast. The doctor said since the patient is not strong enough, we can only give him time to die a natural death.
Wakati ule sipewi na NHIF natumia 73,000 kila mwezi, na ni pesa nyingi sana. Na tena hiyo makali ya chemotherapy huwa ni mabaya sana.
Cancer treatment is the most expensive treatment I've ever come across. But thank God then I had insurance. But of course, after you discovered you have cancer, no one wants to renew your insurance cover.
Early detection is better, cheaper, more efficient.
Kwa mujibu wa takwimu kutoka hospitali ya Coast General Mombasa, visa 10 vipya vinaripotiwa kila siku.
Ujasiri nimeubeba, lakini kwa moyo wangu, lakini nasema sijui kama nita survive. Nashukuru Mungu kama mpaka sasa hivi sasa nimesurvive.
Kaunti ya Mombasa imeandaa hamasisho kuwapa waathiriwa ufahamu wa njia stahiki za kuelewa ugonjwa na kudhibiti hasa saratani ya matiti. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.